Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Watukufu Waislamu, watukufu wana darsa, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la mirathi kupitia kitabu chetu Taisiru Fiqhi Almawarithi. Wa qad qulna sabiqa anna ashaba arrubu'i wa qad kunna sabiqa ma ashabi rubu'i wa shuruti irthihim lahu. Wa darsuna lihadha alyawm a'izaa at-tullab ashabu thumuni wa shurutu irthihim lahu. Wa maana fi yawmina hadha ma ashabi thumuni wa shurutu irthihim lahu ba'da an kunna fi darsi sabiqi ma ashabi rubu'i wa shurutu irthihim lahu. A'izaa at-tullab, kama kunna sabiqa maana ashabu thumuni wa shurutu irthihim lahu, naqulu mubasharatan anna thumuna fadlu zawjati au zawjati, hakika thumuni ni fungu analorithi mke mmoja, ay azawjati alwahida am zawjati. Thumun ni fungu analorithi mke mmoja au wake wengi, sawa wakawa ni wawili au watatu au wanne. Na atarithi mke mmoja fungu la thumuni au wake wengi watarithi fungu hilo la thumun bishartin wahidin, kwa sharti moja tu, wa huwa an yakuna lizauji, na sharti hiyo ni kuwa anaye yule mume wao alipokufa waladun au waladu ibnin, ana mtoto au anaye mjukuu. Sawa mtoto huyo awe ni mwanamme awe ni mwanamke, na sawa mjukuu huyo wa mayiti awe ni mwanamme au awe ni mwanamke. Na hii bil ijma'i, ni kwa ijma'i kwamba mke mmoja au wake wengi humrithi mume wao fungu la thumun pale ambapo mume wao yule kafa aliyekuwa ana mtoto au mjukuu, na yule mtoto sawa akawa ni mwanamme au akawa ni mwanamke, sambamba na mjukuu akawa ni mwanamme au ni mwanamke. Almuhimu kwa yule mjukuu awe anatokana na mtoto wake mwanamme yule mayiti, yani mume wa yule mwanamke au wale wanawake. Umefahamiana hapo eh? Waladaina mithalun, na tunao mfano kama yakulu al-arab bilmithali yattadhihu alkalam. Ladaina mithalun ala isharati anna azawjata alwahidata am zawjati, tunaye mke hapa mmoja au wake wengi, kwamba hawa huwa wanarithi fungu la thumun, yani wanamrithi mume wao fungu la thumun kama tulivyosema, kwa sababu ya kuwepo mtoto wa yule mume wao, ima mjukuu wa aina yoyote ile. Almuhimu mjukuu iwe anatokana na mtoto wao na mtoto wake mwanamme. Mfano wetu unasema kwamba kafa mtu akamwacha nani? Mata shakhsun ay mata zawjun wataraka zawjata waman wa wabun wa wabun am ibnu Ibn. Haya, mata zauju, amekufa mume. Mata zauju, amekufa mume. Mume kafa, akamwacha mke wake mmoja huyo, na akaacha mtoto wake, ima mjukuu wake atokanaye na nani? Na mtoto wake wa kiume. Hadha mithaluna ala isharati anna zawjata alwahidata am zawjati tarithu athumuna fardhan. Mfano wetu juu ya kuashiria kwamba hakika mke mmoja au wengi hurithi fungu la thumun. Tunasema kwamba mata zaujun an zaujatin wabnin au ibn ibni, kafa mume akamwacha mke mmoja na akamwacha mtoto wake huyu wa kiume, au akamwacha mtoto wake wa nini, wa kike. Hata walau kanat almatrukatu huna hiya bintu au bintu ibni lakana sawaan, ala isharati anna zawjata tarithu thumuna ma taraka zawjuha. Lidhan fanaqulu anna lizawjati huna athumun fardha. Tunasema kwamba mume hapa anarithi nini? Mke tunasema hapa mke anarithi fungu la nini? La thumun. Wal ibnu au ibnu al ibni huwa al-asib, fala nu'tihi shay'an min alfurudhi, huyu hatumpi lolote katika mafungu yale asita almadhkuratu fil Quran, bal huwa alasibu binafsihi insha Allah nara fi durusi alatiya. Lidhan falmasalatu huna min thamania liwujudi fardhi athumun wathumunu min thamania. Lidhan falmasalatu huna ay fa aslu almasalatu huna min thamania wa rubu'iha hiya alwahida wa yabqa as-sab'a lilibni am libni libni in lam yakun hunaka ibnun, fatakunu as-sab'atu al-baqiya lilibni wa kad takunu libni al-ibni idha lam yakun hunaka ibnun. Amafuhum? Tunasema kwamba hii saba hii itakuwa ni ya mtoto, lakini inawezekana ikawa ni ya mjukuu pale ambapo huyu mtoto wa maiti huyu hakuwepo. Kwa hiyo mfano wetu huu, ndugu wanafunzi, ndugu watazamaji, unaonyeshea juu ya kuwa aliyefariki ni mume na akamwacha mke mmoja, lakini akamwacha mtoto wake mwanamume, ima pengine hayupo huyu, lakini akamwacha mjukuu wake atokanaye na mtoto wake mwanamume. Kwa hiyo katika ashabu alfurudhi hapa ni zauja basi, na fungu lake hapa ni thumun, na kwa vile fungu mwenye fungu ni mmoja tu huyu, kwamba kawa ni aswaba, sheria tutakuja iona huko inasema aslul masala itakuwa nini kwenye matokeo fardhi azauja takunu ala makhraji fardhi zauja, itakuwa juu ya matokeo ya fungu la mke wa huwa athumun, nalo ni thumun, wa thumunu min thamania. Lidhan fa asl masala huna huwa athumunu kama nara. Na thumuni ya mke hapa ni moja, athumunu min thamania nayo ni moja. Wa tabqa as-sab'atu lilibni am idha lam yakun hunaka ibnun falibni libni kama nara fawqa as-sabura. Lidhan fala budda an najida dalila ala ma qulnahu, hapana budi tupate dalili juu ya yale Tuliyoyasema. Wanakulu anna dalila huna ala irthi azawjati alwahida am zawjati athumuna fardha qaulu llahi tabaraka wa taala, fa in kana lakum waladun, itakapokuwa nyinyi waume mlipokufa munaye mtoto au mjukuu, falahunna thumunu, wao wake zenu kwa hapo watarithi fungu la nini? Thumunu mimma taraktum, kati ya kile mlicho kiacha nyinyi. Fatanbihu huna azawjatu alwahida am zawjatu sawaun zawjatani am thalathu zawjatin am azawjatu la nu'ti thumunan thumunan, la nu'tihinna thumunan thumunan, bal nu'tihinna athumun wayatakasamna bainahunna. Tunasema kwamba hatutoi thumuni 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 kati yao, kwa maana la tazidu thumunu biziyadatihinna, la yazidu thumunu biziyadatihinna, thumuni haitozidi ikatolewa thumuni moja, mbili, tatu, nne, pengine kwa kuwa ni wanne, bali watagawana hiyo hiyo thumuni wakiwa wawili, wakiwa watatu, wakiwa wanne, kadhalika akiwa mmoja ana hiyo hiyo thumuni. Hayo ni masala muhimu kwamba mke mmoja au wengi, wakiwa wawili, wakiwa watatu au wanne, wanamrithi mume wao fungu la thumun iwapo mume yule alipofariki anaye mtoto au mjukuu, hata kama mtoto yule ikawa si wa kwao, wao walipoolewa hawakuzaa na mume yule, tumefahamiana eh? Na hata ikawa mjukuu yule hatokani na yoyote katika wao, pengine mume kaoa wake wengi, basi inazingatiwa, je, ahuwa min waladi zauji, je, huyo ni katika mtoto wa nani? Wa mume? Am hiya min auladi azauji, je, kama pengine ni mwanamke, je, ni katika watoto wa mume? Hiyo ndiyo hoja, haitozingatiwa mtoto wenyewe wa mume wetu hata hatukumzaa sisi. Hiyo si hoja. Tufahamiane kama tulivyoona kule kwenye ashabu nini rubu'i wa shurutu irithihim lahu, kwamba mume atamrithi mke wake yule aliyefariki robo, kwa sababu tu alipofariki ana mtoto, na haijalishi mtoto yule kwamba kamzalisha yeye, bali hata kama kamkutia tu ni wa baba mwingine au alikuwa ni mtoto wa zina kwa yule mke wake, lakini imezingatiwa kama ni hoja na ikaweza kumwondosha mume kwenye fungu kubwa la nusu na kurudi kwenye fungu dogo la rubu. Kwa hiyo na hapa ni vile vile, kwa sababu ya kuwepo mtoto, mke ameondoshwa kwenye fungu kubwa la rubu na kuletwa kwenye fungu dogo la nini? La thumun. Kwa nini? Biwujudi waladi almayiti am hafid almayiti, kwa sababu ya kuwepo mtoto wa mayiti au mjukuu wa mayiti. Fala nansa aizaa atulab, kana darsuna lihadha alyawm unwanuha ashabu thumuni wa shurutu irthihim lahu, waqad sharahna sharhan wadiha, tumefafanua ufafanuzi wa wazi. Falahamu alaina an nukarrira miraran lianna hadha alfan laha su'abun inda kathirin min annas bal kad yakunu jamian. Kwa sababu fani hii ni ngumu kwa watu wengi na wenda ikawa hata kwa watu wote, wallahu alam. Lakini wa ala hadha alqadri kifaya, lidhan fala budda ay la yasauni illa an ashkurakum jamian bihusni istimaikum wa nasalu llaha an taumma alfaidatu alaykum jamia. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.